Jina langu ni Masudi Salmu Abdi, ni mratibu wa mafunzo ya uimarishaji wa kilimo cha minazi na mbogamboga na matunda, ambapo mafunzo haya yatachukua muda wa siku 20 kwa upande wa Zanzibar. Lakini pia katika kujifunza mafunzo haya yamejikita katika namna mbili. Kuna masomo ya darasani theory, na kuna masomo ya kuja kwenye mashamba kama hivi kuangalia uhalisia wa uzalishaji wa matunda ukoje. Sasa leo tupo Donge Donge na tumekuja kuangalia kilimo cha mananasi kama ambavyo inavyoonekana, na kwa kuwa hawa wenzetu wa China wa Katas ni taasisi ambayo inajishughulisha na kilimo cha tropical, ambapo kwa upande wa Zanzibar tumekuwa na ukaribu nao sana na tumenufaika kupata mafunzo ya namna mbalimbali, ambapo kwa mwaka huu mbali ya kuwasomesha wanafanyakazi wenzetu washiriki hawa juu ya uimarishaji wa minazi, mboga mboga na matunda, lakini tunategemea kupata mashirikiano mazuri ya uanzishwaji wa kiwanda cha kusarifu haya matunda ambayo tunazalisha. Na niseme kitu kimoja, kwa mujibu wa takwimu za mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, kwa mwaka mpaka mwaka 2023 Zanzibar tumezalisha tani 5,500 za mananasi. Kimsingi ukiangalia matumizi makubwa Zanzibar mananasi ni juisi na kula kawaida, lakini wenzetu hawa Katas wametuhakikishia watakapotupa ufadhili wa kutupatia kiwanda tutaweza kusarifu mananasi haya kuzalisha bidhaa nyingi kutokana na mananasi, mbali ya utumizi wa juisi, lakini pia tunaweza kutengeneza vitambaa kutokana na haya majani ya mananasi ambayo sisi tukimaliza kula huwa tunahisi imemalizika. Ni imani yangu mafunzo haya yataongeza ufanisi na ubora wa uimarishaji wa kilimo Zanzibar, lakini pia itakuwa ni miongoni mwa kuendeleza ile mipango mikuu ya serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba kilimo ni ajira na kinanufaisha walio wengi. Imezoeleka kwamba Zanzibar watu wengi ambao wanajihusisha kwenye kilimo ni watu wazima, lakini Wizara ya Kilimo tunatamani sasa kilimo kiwe ajira, vijana, wazee na rika zote, maanake wahisi kuwekeza kwenye kilimo ni sehemu ambayo inaweza kutoa tija kwa maisha yao.
Okay, mimi naitwa Juma Hussein Hassan, ni mfanyakazi wa taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo Zanzibar. Kwa kweli mafunzo kwa upande wangu nimepokea vizuri, kwa sababu mafunzo hasa yanahusiana na improvement ya kilimo cha minazi pamoja na kudhibiti wadudu na maradhi ya minazi. Lakini kumbe baada ya kuingia ndani zaidi tumekuta kumbe tumesoma migomba, tumesoma mananasi, tumesoma mazao tofauti tofauti pamoja na namna gani tunaweza tukadhibiti wadudu na maradhi. Na ukiangalia hiyo ni changamoto kubwa kwa wakulima wetu ambao tunao hapa Zanzibar na sehemu nyingine, kwamba wanalima lakini changamoto inakuwa wadudu na maradhi. Kwa hiyo mafunzo nimepokea vizuri, kwa sababu taaluma ambayo tumepewa hapa imetujenga uwezo vizuri zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunajua. Sasa hivi tumekuwa wataalamu walimu wa kuweza kuelimisha wale wakulima kutokana na changamoto ambayo inawakabili kuhusiana na wadudu na maradhi ya mazao mbalimbali ambayo wanalima.